Uzalishaji wa mazao kwa ajili ya chakula umeathiriwa na mabadiliko ya misimu ya mvua sambamba na ongezeko la joto duniani tumevishuhudia katika kipindi hiki. Ili wananchi waweze kuchukua tahadhari mapema, redio imekuwa ni chombo muhimu chenye kutoa taarifa kwa wananchi. Utangazaji kupitia redio umekuwa na nguvu duniani kwa vile matangazo yake hufikia watu wengi kwa haraka na kwa gharama nafuu kuliko chombo chochote cha utangazaji. Kwa moja ya sababu ni unafuu wa kununua redio za kusikiliza, ambapo wananchi wa hali ya chini, hali ya kati na hali ya juu kiuchumi wanaweza kumudu kununua chombo hiki. Kwa sasa redio nzuri zenye viwango vizuri hupatikana hata kwa bei ya shilingi 15,000. Hivyo basi, kwa vile redio ni chombo kinachomilikiwa na watu wengi duniani, na mimi pia niungane na kauli mbiu iliyotolewa na Umoja wa Mataifa ya kuhakikisha kuwa tunakuwa na vipindi vya redio vinavyotoa taarifa za mara kwa mara kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Na hapa niseme climate change ni mabadiliko ya tabia nchi, sio mabadiliko ya hewa. Hewa sisi hapa ni weather, na najua wengi wanatumia mabadiliko ya hewa kwa sababu ya Kiswahili kinachotumika katika baadhi ya nchi zinazotuzunguka. Kwa sisi hewa ni weather na climate change ni mabadiliko ya tabia nchi. Nasema hivyo kwa sababu siku hii ya leo nchi nyingine pia zinazozunguka zitakuwa na shughuli kama hafla kama hii na watatoa kwa Kiswahili. Kwa hiyo msishangae wao wakisema mabadiliko ya hali ya hewa, na wenyewe tutaendelea kuambia kwamba mabadiliko ya hali ya hewa si sahihi. Sahihi ni mabadiliko ya tabia nchi, tofauti ya climate change na weather change au change of weather.